Ndigula, we baba we. Baba. Ndigula.
Abe!
Nakwambia pesa imeondoka. Mzee Ndigula yule. We Chiku. Chiku.
Wewe nakutia denge.
Sasa unanipeleka wapi?
We twende tu we.
Uko wapi?
Twende tu utakujua huku.
Kwani huku guest shilingi ngapi huku?
Twende utakujua huku.
Nyumbani kwako?
Twende kazana.
Yaani kwa spidi ambayo umenitoa ni spidi nzito sana.
Sawa, kazana.
Naweza nikadondoka. Unajua Nigeria hatutembeagi hivi muda mrefu. Sasa unanipeleka wapi bwana?
Huyo mpeleka mzee Ndigula. Mwache! Mwache!
Hebu nipishe mimi, hebu muache mwanamke wewe.
Jamani, kofia yangu jamani, kofia yangu.
Mzee Ndigula, sikiliza, tuondoke. Huyu mwanamke mbaya sana, tuenzetu, tuenzetu.
Aende wapi? Aende wapi?
Kwani kuna matatizo gani jamani? Taratibu.
Wapi unampeleka?
Huku nakompeleka, wewe niangalie tu.
Wewe usinitanie mzee Ndigula. Tuondoke, turudi. Hey, tuondoke.
Jamani,
Mwache,
Haondoki.
angalieni jamani.
Haondoki.
mwache, mwache, mwache. Haondoki.
Mtanichana jamani, mtanichana.
Unasikiza mimi? Wewe.
We. Tena usinisubutu.
Jamani.
We.
Mzee Ndigula.
Hebu subirini basi nisikilize.
Hebu.
Tuondoke.
Jamani, sasa mnanipeleka wapi jamani?
Twende huku. Twende huku.
Mtanichana mimi jamani, mtanichana kama
Mwache.
We twende huku.
shati.
Wewe
We mwanamke usinizoee mie.
wewe.
Si umwache.
Sasa jamani, mbona tunavutana hivi jamani? Mnanipeleka wapi?
Mwachie. Wewe mwachie Ndigula. Mwachie Ndigula. Wewe unajua amenifanya nini Ndigula?
Hey.
Wewe zinakuhusu hizi. Wewe unang'ang'ania Ndigula ukimuumiza. Ndigula haja kuumiza. Cheki unamtoa jasho.
Huyu haja huyo nilijua.
Ndigula kwako usimuone Nigeria. Unataka kudanga.
Wewe ndio unakuja kumchukua kule kwako?
Mama, uliza vizuri.
Nakwambia hapa pesa hatuiachi.
Yuko wapi mamako? Yuko mama.
Uliza vizuri nitakupiga wewe. Huyu Ndigula from Nigeria, usiache kuleta shobo. Mama, sasa watu wakuwashobokea. Mbona wazee wa kibao hapa mtaani wapo wa Mtwara, Lindi, Songea huko.
Choyo kimekukaba
Labda
Kasambara wewe, kuheshimu Kasambara.
choyo. Choyo kimekukaba kwa taarifa yako hapa tukupata.
Wewe hakuna kuniheshimu, unamheshimu nani?
pengine amefagilia michongo.
Tuondoke, tuondoke tena naye, tuondoke.
Unamheshimu nani? Unamheshimu nani? Nitakuja
Oya, humpati mzee Ndigula.
kupiga. Nitakuja kupiga.
Twende. Ila mwache achana naye. Twende.
Kwani alikuwa ananipeleka wapi?
Mzee Ndigula
Tunarudi nyumbani.
Eh. Oya, mwizi mkubwa.
Au yule alikuwa amefagilia michongo yangu?
Amna lolote ataka tukose hela.
Sio michongo, atakuiba. Ndigula atakuiba. Wewe ni Mnigeria, tulia, pumzika nyumbani.
Nikajua labda amefagilia mzigo, akataka kidogo nikabusti.
Wewe ukitaka demu mimi nitakwambia.
Mademu ya hoteli mwenzangu achana naye yale.
Haina shida.
Kaja kuiwe ana haya.
Wanamuiba Ndigula from Nigeria, Ndigula from Nigeria.
Twenzetu.
Nani atakubali?
Hebu twende. Hela hii.
Ndigula from Nigeria.
Oh, nenda bibi we.
Cha Mungu kwa spidi alonipeleka.
Eh. Sio poa.
Nilikuwa natamani nikae.
Safi, kwema.
Wema kabisa.
Eh.
Bwana, huyu ni baba yangu na imekuwa ni kama bahati kuonana na wewe hapa. Ehe, anaitwa Ndigula.
Ni kutoka Nigeria. Hivyo basi sisi tunamuita Ndigula from Nigeria.
Ah. Za saizi mzee.
Salama kabisa.
Shikamoo.
Marahaba bwana. Habari yako?
Njema kabisa.
Baba huyu hapa rafiki yangu anaitwa Etu.
My name is Echuku. Echuku.
Ni sawa kabisa.
Kwa hiyo kumbe mimi na wewe inawezekana ikawa sawa. Mimi babangu Mnigeria na wewe babako Mnigeria kumbe.
Sio babangu, huyu ni mgeni wangu wa hapa kijijini. Baba, huyu ni rafiki yangu friend from hapa hapa kijijini kwetu, hii hii Boni hii hii. Lakini yeye babake ni Mnigeria na hivyo anakuwa na safari nyingi sana za kwenda Nigeria, ila amezaliwa hapa hapa.
Hapa hapa. Za kwenda kule Nigeria. Nashukuru sana kukufahamu. Yaani mimi nashukuru sana kukufahamu kwa sababu mimi Echuku.
Okay, my name is Echuku. Chuku.
Echuku.
Chuku.
Yaani jina lako wewe linafanana kabisa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Uche Okochukwe.
Uche Okochukwu.
Uche Okochukwe.
Huyu
Okochukwe.
Huu ni ukoo ujue. Huu ni ukoo kabisa huu. Sasa unajua mimi ni babangu ni Mnigeria na ametoka katika huo ukoo wa nini?
Ni sawa.
Okochukwe. Sawa sawa eh?
Ni sawa. Ni sawa.
Ni babangu mzazi ametoka ukoo huo unaotaja wewe, na mamangu mimi ni Mtanzania kwa sababu mamangu mimi kachanganya Mdengereko, Mzalamo, hapa hapa Tanzania.
Ni sawa kabisa. Hata mimi nimekuja sina muda mrefu sana hapa. Ili mwenyewe unatambua kabisa.
Sana sana.
Sina muda mrefu hata Kiswahili.
Amekuja kwa ajili ya michongo michongo ya maila yake fulani hivi.
Nataka niwekeze huku kwa sababu nina pesa nyingi sana benki.
Tuachane naye.
Nitokea kule nimekuja nataka nifungue migodi. Halafu nimegundua kitu
Kwa hiyo huyu rafiki yako.
Mgeni wake mimi kijijini jana.
kimoja kwamba huku mbuzi wa huku wana miguu minne. Lakini sisi kule kwetu kuna sehemu kule mbuzi wana miguu mitano. Sasa nikagundua kabisa nikija kuwekeza huku mbuzi wenye miguu mitano huku, haki ya Mungu alai nitapiga pesa. Haki ya Mungu nitapiga pesa. Nadanganya.
Au danganyi.
Nitapiga pesa kweli.
Bwana, kwa taarifa kama ulikuwa hujui.
Sorry.
Na huyu unamuona hapa ni babake na Dangote.
Dangote.
Sio kidangote chenu hiki kinaimba imba hiki mara kizae na huyu mara kizae hiki kidangote kimaskini tu. Huyo hiki hata huyu hata takadiri aje ya mwezi kwa
Yule mwenye makampuni ya saruji.
Ni sawa.
kuimba hiki kidangote chenu kinahangaika hangaika tu kinarukaruka. Dangote mwenye simenti huyu ndo babake.
Umemfahamu vizuri. Umeshamuelewa vizuri.
Yaani wewe umemzungumzia Simba yule Platinum Diamond yule.
Sio hiko kidiamond chenu kinaenda pale za BT kinakosa kinalialia makamasi kibao.
Sio Diamond.
Dangote mwenye simenti.
Umemuelewa? Sio Diamond, sio Diamond yule mtoto wa Tandale. Hapana. Dangote mwenyewe anayemiliki masimenti. Kwa sababu sisi kwetu tuna asili ya utajiri.
Sawa.
Umeelewa?
Davido babu yake, Mr. Flavour babu yake, Burna Boy huyu babu yake.
Wote bwana. Wote.
Kwa sababu wale baba yao huyu mzee Dangote, Yemi Alade, Simi,
Mmoja. Na nani hivi Davido anaishi sehemu gani?
Yule Davido. Kule kuna mji mmoja hapo katikati hapa ambapo mimi nilikuwa napeleka sana pale mazao kipindi hicho. Nilikuwa napeleka sana mazao ya bangi pale. Kuna mji mmoja unaitwa Taribo West.
Karibu wewe.
Taribo West. Ule mji una rasta rasta hivi.
Bwana, hebu njoo, hebu subiri.
Subiri. Mbona kama nzi anataka kumdandia?
Bwana, hebu subiri kwanza nikuulize. Huyu mzee wewe umemtoa wapi?
Nani huyu mzee? Bwana, ukweli ni kwamba huyu mzee mimi nimempokea na huyu mzee ana michongo yake mingi. Hapo tunavyozungumzia mimi na wewe hapa ana kama ana bilioni 60 kaja nazo. Ana bilioni 60 ziko benki. Unaona? Na mimi ndo kanichagua katika mtaa huu, mimi ndo nimpokee.
Subiri kwanza ndugu yangu, subiri. Huyu mzee mimi naijua vizuri Nigeria. Sawa sawa. Hakuna mji unaitwa JJ Okocha. Sawa, hivyo vyote anavyovitaja hivi havipo. Huyu bwana sio Nigeria, huyu mbongo. Sawa sawa.
Mwanangu we, tamaa hizo tamaa unazoleta wewe, kwa sababu nimekwambia na bilioni 60 unataka kujifanya eti mzee.
Subiri sasa, sikiliza.
Sio mzee wa watu tajiri vile, mzee yule kama yule anaogopa nini pale pale alipo, akifa anaenda peponi. Mwangalie hapo kwa msafi mzee wa watu, mwangalie mwenyewe pale anapojiongesha mwenyewe Kiingereza chake kama vile anatia hadi huruma. Wewe unadhani ataniongopea mimi kwa kipi nilichokuwa nacho?
Sasa mimi
Na nini cha kumpa mimi? Na nini cha kumpa kusema naweza nikampa mimi yule mzee wa watu?
una cha kumpa. Sasa
Haya, nina kipi hapa? Nina nguo mpya, na nini hapa cha kumpa? Yule mzee wa watu hawezi kuniongopea. Na nitaka nini mimi hadi aniongopee?
inawezekana ngozi yako pia inawezekana ikawa ina thamani kwake.
Yaani hiyo ngozi yako hiyo. Kwa sababu watu kama wale inawezekana wakawa wanatengeneza michongo, unapigwa sindano wewe ngozi yako hii nzuri inapelekwa kwa wazungu, wazungu wanaipenda hiyo ngozi yako. Ushanaelewa vizuri? Sasa yule mbongo
Ila kama inaniingia hivi. Yaani naisikia kabisa kama inaniingia kwa sababu gani?
yule
Jeje Okocha ni mchezaji mpira jamani.
sasa mimi nakwambia
Huyu mzee huyu
sasa huyu mzee huyu kuna mawili. Kama huyu sio mpelelezi, huyu anakuja kupeleleza wewe usalama wa taifa.
usalama wa taifa.
Kwa hiyo wewe kuwa naye
Shuleni waitwa mamonita wale.
sasa wewe kuwa naye makini sana ndugu yangu. Kama sio mpelelezi, akiwa mpelelezi afadhali kwa sababu wewe sio mhalifu. Lakini sasa akiwa sio mpelelezi, mtu akudunga dunga sindano kutoa ngozi hizi, ndugu yangu kuwa makini kuokota okota watu hawa.
Hawa waliwahi kuvamia Mbeya, ndio kipindi kile Mbeya wachuna ngozi, wachuna ngozi.
Sasa sawa.
Ngoja niongee naye. Nitafanyia kazi, nitafanyia kazi.
Haki ya Mungu. Vijicho vidogo vidogo.
Sasa mzee wangu nimeshamaliza kuongea naye.
Umemaliza.
Mimi nikuage.
Ni sawa, haina shida. Nashukuru sana.
Bwana sawa.
Nimefurahi sana. Nashukuru sana.
Nitalifanyia kazi.
Sawa.
Vijana wale wana majungu majungu ajita Nigeria, ana Nigeria gani?
Kale kanaonekana.
Cheki anakoa dawa ya kukoa chef kofi 200. Hata hela dawa hana rafiki yangu, anazuga Nigeria.
Watu kama hawa wanakuta wanakataa kwenda kuchukua dawa za hospitali. Wanameza meza mitishamba hawa. Kifua anameza mitishamba.
Miti shamba.
Hawachelewi kusema MZEE Ndigula nimeroga mtu.
Ila habari zako ninazo pia, kwamba wewe ni tajiri mkubwa, lakini nitazifanyia kazi.
Pale. Ndio. Hilo linaeleweka. Wewe unasikia na nukia nukia pesa.
Afu unanukia. Afu ajita Nigeria hata kutembea hivi hawezi kutembea bwana.
Nigeria gani? Kwanza kwetu hakuna watu wa mkamo ule, kwetu hakuna.
Nigeria gani?
Sijawahi kuona.
Anaongea na watu kule kuhusiana kwa takuni.
Nimezaliwa Nigeria, nimekulia Nigeria, lakini watu wa mkamo ule hakuna. Wewe mimi nakwambia wewe utafaidika sana. Haki ya Mungu utafaidika.
Mimi chawa. Mimi chawa. Na watu wanasema oh, kuna mmoja eti anasema mimi natamani kumzalia watoto watatu.
Utafaidika.
Mimi nataka nikuzalia watoto 9, nitakupigia miuno hiyo.
Na kwa yule jamaa anayesema tamzalia, yule atamzalisha kweli yule.
Yule atazalishwa kweli?
Haki ya Mungu yule atamzalisha kweli. Hey.
Maana kapewa gari.
Bado tu kumwambia akalale naye sebuleni kwake.
Kweli.
Mungu wangu jamani. Ajabu ya Musa. Tuna
Kumbe mzee si Mkongo. Si ndo Nigeria, sijui ajiita Mkongo. Kumbe si Nigeria, si jamani mea. Jamani.
Yule bwana yule sio Mnigeria kabisa, yani yule mzee sio Mnigeria.
We.
Mimi mwenyewe kwanza sijaamini zile story ninazozisikia humo mitaani, watu wanavyomgombania gombania yule bwana, alafu leo hii nakutana naye bwana Kasambala, ujue anavimba mwenyewe, anavimba, anatembea na Mnigeria. Mimi nilivyomuona nikamwangalia, jaamini, nikamuuliza tu maswali mawili, lakini nilivyomuuliza alivyokuwa akinijibu nikajua
Hamna.
hii sio Nigeria. Wewe umeona wapi Nigeria kuna miji na majina ya wachezaji mpira?
Amezidi sasa hapo.
Kuna mji unaitwa Taribo West, kuna mji unaitwa JJ Okocha.
We. Majina ya wachezaji kabisa.
Sasa mimi nikawa najiuliza, huyu mzee kwa nini yuko Bongo?
Sasa ile kumbe kujitapa, oh, mi sijui Nigeria, sijui mdude gani, kumbe hana lolote.
Yule mzee ni mbongo, tena mbongo haswa, na mbongo mwenyewe yule mzee mpuuzi kabisa.
We.
Unajua, ujue duniani wapo wazee wapuuzi, yaani yule mzee mjinga, ni mjinga kabisa yani.
Wajinga kabisa.
Yani watu wanagombana bure, wanagombana kwa sababu ya yule mzee, lakini ukweli yule mzee sio Mnigeria, yule ni mbongo, na kama ni mbongo sio mbongo yule wazee wa staarabu, yani yule mzee mpuuzi. Unajua kuna wazee wapuuzi, yani yule mzee mpuuzi, mjinga kabisa.
Wenye fujo. Dunia.
Sasa mimi najiuliza kitu kimoja, yule mzee amekuja hapa kijijini anatafuta nini? Kuna viwili, inawezekana akaja akawa mpelelezi yule
Kwani mpelelezi usikute kashaua mjitu huko akaona hapa ndo sehemu ya kujifichia. Alafu mimi namshangaa Kasambala, yaani bado anamkumbatia tu.
Kasambala na mjomba wake wale tamaa. Wanaona ule wanaojua wale wanavyojua yule ni Mnigeria kweli na ana hela, kwa sababu yule mzee anawadanganya, mimi nina hela.
We itawaponza.
Bana, pika wa ugali basi faster.
Asiba nikubegube machafu hapa.
Na wewe umezingua tayari. Ina maana mmeshindwa kazi. Umeshindwa kazi babu.
Huo mchongo mimi siwezi babu. Siwezi mchongo huo mimi.
Kwela umeshindwa kazi mjomba.
Ndio nimeshindwa, yani huo mchongo huo mimi siwezi kufanya.
Haina kwere. Mimi mwenyewe kamanda jeshi. Mzigo na uweza mwenyewe. Kazi naenda kuifanya mwenyewe afu nye hela hapa afu tuonane sasa. Oh brother sijui nini. Haina kwere.
Sema nini? Unajamba vitani.
Haina noma.
Maadui anastuka.
Haina kwere.
Huyu vipi?
Endeleeni kukaa maskani.
Sasa wewe acha, yani kuna muda mwingine naona kama ni ndoto. Shemeji, nani huwa anafanya vurugu huko wakati uko mwenyewe? Eti shemeji, si uko mwenyewe unaongea na nani? Mumaila? Ah, mwambie aache fujo.
Mapema?
Ah, mbona gari limewaka hivi?
Mapema kweli yani. Ah, baba we.
Atakuwa anafanya uchunguzi.
Uchunguzi gani? Mapema.
Hema. Anafanya uchunguzi. Ila uchunguzi gani kwa hivi? Uchunguzi gani unafanyika hivi? Unajua mimi nina wasiwasi naye.
Kwamba anaondoka hivi.
Unaona? Oya. Tuanze kutia maharage mafuta taa. Unaona anabusu mnazi? Tuanze kutia maharage mafuta taa. Huyu bwana inabidi huyu bwana tumwambie aanze kupunguza sauti ya redio tafadhali please. Tajiri, Doni. Oa. Huyu ametoka wapi kwa sio kama amemvutisha bangi au anatupima imani zetu?
Wewe nisikilize kimakini. Mimi katika watu hawa ninaokuambia, mimi nimekaa nao hapa nyumbani, wana vituko. Hii sasa kokota okota kama hivi ndugu, jamaa na marafiki, unadhani ana hela na kila kitu, mwisho wa siku tunaokota vibwengo hapa.
Hiyo kauli nairudia hii kaka, inaanza kuniingia akilini mjomba wangu.
Manake wewe uliona wapi mtu akaanza kuchumu mnazi, anaongea na nani nani na mwembe huo?
Hiyo hata Ichuku aliniambia kwamba bwana, mimi mbona yule kama sio Nigeria anataja vitu ambavyo havipo. Nina mashaka naye, lakini kuna muda namwangalia nasema ah, inakuja nakataa, nasema tulia mtoto mdogo.
Hebu sasa sikiliza.
Mimi nitamchunguza zaidi. Mimi nitalifuatilia.
Subiri. Kwanza.
Unamwona? Unamwona?
Hayupo.
Ndigu.
Hayupo baba.
Oa.
Baba utapigwa mwangeni. Hatoki sasa mimi nataka kwako kama aha.
Ah, siondoke. Unaweza ukatoa subira muhimu.
Wewe sina faida naye.
Ah, subira muhimu, tusubirie mjomba, labda anatutega. Hii, we, hao binadamu mjomba wanakuwaga wawili wawili. Usifanye masiala, lazima tuwe na subira. Watu wanamsubiria Jesus mpaka leo arudi.
Wewe sasa huyu anaonekana kabisa dhaifu namna hii. Huyu sina faida naye. Babu,
Mjomba, siondoke. Wewe nisikize, zamana yake naibeba mimi. Na madeni atalipa nani?
unajua kuna kuku anakufa kila siku, mimi napata hasara.
Na madeni atalipa nani?
Madeni sio tatizo.
Sasa kuku si 5,000 5,000 madeni.
Kuku anakufa kila siku kule chumbani, anawaua na kwamba
Hapo.
nasikia nikwambie, anawaua makusudi, asubuhi anakwamba nitengenezeni hapa. Anawaua makusudi kule chumbani, anakama nitengenezeni hapa. Umesikia ninachokwambia?
Ndio brother, ndio.
Mimi hapa huyu bwana
Ana vituko anavifanya kwa kila aina sasa hivi. Umeona bwana? Mimi naenda kumtoa.
Ah, mjomba usimtoe, tuna madeni mengi kama ninavyokuambia mjomba, madeni atalipa nani? Na nimekopa na nimesaini mimi kwa Salamu Gaya.
Mimi napata hasara mimi mwenyewe. Kuna kuku wangu anakufa kila siku. Tena akiamka asubuhi anakwambia kuku huyu hapa huyu nitengenezeni huyu hapa. Kuku huyu hapa nitengenezeni. Na maana si hasara hiyo.
Sasa ukuku mimi naomba nibebe dhamana kwa sababu hapa nilipo nina majanga mengi. Kuna Afande Queen ambaye anatuma message asubuhi tu. Vipi umeamkaje huko?
Wewe acha kuwatangaza watu, enda kumtoa.
Mjomba usimtoe, nakuomba. Nipe hata japo siku mbili tatu tumsikilizie.
Sio siku mbili, sio siku mbili, huyu mtu ujue majanga ndani.
Sawa, nakuomba mimi nabeba zima yake mimi ndani hata siku mbili. Mgodi ule mjomba.
Na wasiwasi. Na wasiwasi asije kawa na sembe ya kupuliza, mke wangu akalala usingizi fofofo. Wewe bwana subiri kwanza.
Mjomba nisubiri. Usimtoe.
Karibuni. Nzuri.
Samahani dada, tuna shida. Tunamuulizia Ichuku, sijui tumemkuta.
Ichuku. Mkimwona mnamjua labda?
Hapana, hatujui. Tunaomba tusaidie kama hiyo.
Kwema.
Kuzuri kabisa dada yangu.
Okay, subirini.
Ziwani.
Habari za sasa? Salama, karibuni.
Haya, asante. Tunashukuru kukuona.
Naam.
Pia samahani kwa usumbufu.
Bila shaka.
Haya. Naitwa Sakina.
Naitwa Tamika.
Na mimi naitwa Ichuku. Sijui niwasaidie nini?
Ndio, tunamuulizia baba yetu mzee Ndingula. Tumemtafuta kakaangu huko na kuona tumehangaika mpaka basi. Tuna takribani wiki ya tatu hii hatujamuona. Lakini tumepita pita zetu huko, tumeelekezwa tuje hapa moja kwa moja. Wewe unaweza kutupa msaada. Tunaomba utusaidie.
Mimi bwana, baba yenu simjui kiukweli, na hakuna huyo mzee ambaye mnamzungumzia nyinyi nyumbani kwangu. Ingawa hilo jina ambalo mmeniambia kidogo kama linaingia akilini, kama namkumbuka kumbuka, nakumbuka kumbuka hilo jina. Yupoje huyo mzee?
Huyo mzee ni mfupi kidogo, alafu ana mwili mwili hivi. Yupo kama mimi hivi.
Kaka, naomba utusaidie. Mtu wenyewe ni huyu. Naomba utusaidie. Naomba utusaidie.
Huyu mzee nyinyi baba yenu?
Ndio.
Kabisa yani.
Yes.
Huyu mzee mimi namjua, nilishamuona. Na jina lake ni Mzee Ndingula, Mzee Ndigula. Lakini huyu mzee ni Mnigeria, sio Mtanzania. Sasa mnavyoniambia nyinyi huyu ni baba yenu, kidogo mnanipa wasiwasi. Yaani mimi namjua mpaka mtu ambaye yuko naye. Ilikuwaje mpaka akawa amepotea au nyinyi mkawa mnamtafuta?
Ni historia ndefu kakaangu.
Lakini nitakwambia tu kiufupi. Baba yetu ni mgonjwa wa akili. Tumemleta kijiji cha pili kufanyiwa matibabu. Lakini tulipofika nyumbani tu tumepigiwa simu amekimbia. Na tangu siku hiyo tunamtafuta hadi leo tumempata. Ni muda mrefu kakaangu. Tusaidie tu.
Kwanza poleni sana. Mimi huyo mzee hata siku ile ambayo nilomuona nilijua kabisa yani kwamba yule mzee hayuko sawa kiukweli kabisa. Sasa wasiwasi wangu hata yule mtu ambaye yuko naye pia na yeye akili zake haziko sawa. Kwa hiyo sasa hapo gari mbovu inamsukuma gari mbovu. Sasa unajua hichi kijiji kizima anamjua huyu ni Mnigeria. Mke wangu. Mke wangu.
Mbona unacheka mwenyewe?
Bwana yale yale ambayo nilikwambia. Kumbe mzee Ndigula sio Mnigeria kama watu wanavyosema.
We.
Yule ni Mtanzania na hawa hapa unaowaona ni mabinti zake wamekuja kumtafuta. Ametoroka. Kumbe yule bwana ametoroka sehemu ambayo ilikopo ya, yani ametoroka tiba kiufupi. Yani alipelekwa sehemu kwenye tiba, katoroka na akakimbia.
Yaani huyo huyo mzee Ndigula from Nigeria. Kumbe hawa ni watoto wake.
Watoto wake kabisa.
Poleni.
Sawa, ila.
Mzee Ndigula. Mzee Ndigula.
Mbona unaanza kuita Ndigula? Vipi? Vipi?
Nimetoka bombani mimi kushota maji.
Kafa! Ndigula kafa! Haiwezekani, kafa.
Punguza kwanza waka. Hajafa. Nimeenda bombani mimi kushota maji. Narudi mzee Ndigula ndani simuoni na nimemwacha pale na kiti.
Tustaniane bwana Ndigula. Ndigula.
Mwenye hata sielewi hapa.
Ndigula. Ndigula.
Mzee Ndigula!
Ndigula. Ndigula.
Vipi?
Ndigula. Ah, bwana masiala tunaleteana sasa hapa. Unajua shida ninazopata mimi kumtafuta mzee Ndigula.
Yaani ukitolea ukali mimi hata sikuelewi.
Ndigula.
Mimi mwenyewe naona pesa hiyo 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 imeondoka sasa hivi. Hata sina hata raha sasa hivi.
Habari.
Safi shemeji.
Vipi? Ndigula yuko wapi?
Ndigula.
Mwenzangu wewe. Na ukinitajia mzee Ndigula
Ndigula.
Oya.
unanichanganya kabisa shemeji.
Ndigula.
Usinitajie hata Ndigula mwenyewe. Hapa kichwa kinaniuma. Pesa tayari tunakaribia kuipata hii hapa.
Wewe unamwachaje Ndigula? Unamwachaje? Unamwachaje Ndigula kama hivyo kirahisi rahisi? Unajua ni shida alizozipata.
Sijamuacha Kasambala.
Ndigula yuko wapi?
Ndigula ipo wapi? Mimi nimemwachia huyu hapo, ananiambia Ndigula hayupo. Si mambo ya kipumbavu hayo. Ndigula.
Hem, subiri kwanza, huoni wageni hapa?
Ndigula. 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 Ndigula.
Kasambala.
Yule vipi?
Mimi nimetoka zangu hapa, nimemwacha mzee Ndigula ndani. Ushanifahamu eh? Nimeenda zangu bombani. Narudi mzee Ndigula simuoni, nimeshamwangaza mkote simuoni. Nifanye nini? Mimi mwenyewe nakwambia shemegi, nimechanganyikiwa. Pesa nakwambia inatutoka hivi hivi. Mwishoni kabisa.
Sawa.
Jamani, sijui iko wapi mzee?
Kwa hiyo hayupo hapa, si ndio?
Hayupo. Mzee Ndigula hayupo.
Nimepata picha. Nimepata picha.
Umemwona?
Hebu twendeni. Ili kurahisisha hii kazi, nyinyi kanisubirini kwenye gari. Sawa?
Anatupa wakati mgumu unajua.
Wewe mzee unawajua
Wanangu hawa tulizaa na ng'ombe.
wanao? Sasa kwa nini unawasumbua watoto? Eh? Kwa nini unawasumbua watoto wako wanashindwa kupata raha, wanakosa raha kwa sababu yako wewe? Inakuwaje? Sikilizeni. Huyu mzee alivyoingia hapa kijijini alijitangazia yeye ni Mnigeria. Na watu wakamuona huyu mtu ambaye ana hela sana. Na issue yake hiyo hiyo ambayo anajitangazia yeye ni Mnigeria, ana hela nyingi, kwa hiyo watu wanamteka, wanamvutavuta huku na huku ili mradi apate hizo pesa alizokuwa nazo. Kuna siku nilipita sehemu, kuna watu walikuwa wanampangia dili wamteke ili wampore hizo pesa zake alizokuwa nazo, bila kujua kabisa kama huyu sio Mnigeria, ni Mtanzania. Na ndio maana tulivyoenda pale, tulipomkosa, akili yangu ikaja kabisa kwamba huyu kuna sehemu yupo, na kweli nimemkuta hiyo sehemu kaekwa, wamemsachi hana hela. Mwisho wa siku amegundua kwamba huyu sio Mnigeria, huyu ni Mtanzania, ndio maana amemuacha. Lakini uko sasa hivi wangemuua huyu.
Huyu ni baba yetu, tumeshamzoea. Yaani muda mwingine yes, muda mwingine no. Kwa hiyo yaani mchukulie.
Basi sawa, haina shida.
Hiyo hela mnaipeleka wapi? Hiyo hela mnaipeleka wapi? Oh, Ndigula vipi mwanangu?
Hebu subiri
Unaenda wapi? Unaenda wapi bwana?
kwani tatizo nini wewe?
Where are you going my friend? Unaenda wapi mshikaji wangu? Je, mnampeleka wapi huyu? Bwana unaona magari magari afu sielewi.
Wanangu hawa tulizaa na ng'ombe.
Sasa sikiliza bwana Kasambala. Mimi nilikwambia toka siku ya kwanza nilipokukuta na huyu mzee. Nilikwambia huyu mzee sio Mnigeria, huyu mzee ni Mtanzania pure, tena huyu Mdengereko au Mzalamu. Sijui umenielewa? Na hawa hapo unawaona, hawa ni watoto wake, wamekuja kumfuata. Huyu bwana amekimbia kijiji cha pili, alikopo amepelekwa sehemu ya tiba na amekimbia tiba huyu bwana. Ana matatizo ya akili. Sasa wewe kwa tamaa zako umemchukua, umejua huyu ni Mnigeria ana mihela, ukaenda kujipa madeni, kwa hiyo hilo lwako.
Huyu ana matatizo ya akili, mnamsingizia mzee wa watu. Mzee wa watu ana hela zake jamani. Ndigula, tumepanga vitu vingapi? Tumepanga hadi nikuzalie na watoto Ndigula. Jamani, huyu baba yenu huyu mimi ni mgeni wangu, mwenyeji wa mgeni wangu mimi huyu. Mimi ndo mwenyeji wake na hapo alipo ni rafiki yangu sana na namdai hela nyingi sana. Mkiniambia matatizo ya akili, mnanivuruga akili yangu jamani.
Sikiliza.
Mimi mzee bwana nimemchinjia kuku wengi huyo.
Oya, hebu subiri. Oya, sikiliza. Jamani, dada zangu, sikilizeni. Huyu jamaa na huyu mzee akili yao ni moja. Sawa sawa eh? Ah, wote kidogo wamekutana akili zao haziko sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi chukueni mzee wenu, nendeni naye.
Oh, huyo ana matatizo ya akili.
Nini sasa? Hebu tuendeze.
Alikunywa.
Oa mzee, sio Nigeria.
Wewe ulikunywa maziwa yangu yale ya Bombita. Maziwa yangu ya Bombita yale.
Sasa mlipe maziwa yake ya Bomvita ulokunywa.
Maziwa yangu ya Bombita.
Sinaambia maziwa Bombita, nitakupiga sasa hivi wewe. Mpumbavu mbwa kabisa. Mimi namdai, anadaiwa 2,300,000 mzee huyu. Anadaiwa 2,300,000.
Subiri, wewe
Tunaitolea wapi? Tutauza nini sisi mpaka tupate hiyo hela?
Kasambala.
Tuna cha kuuza sisi.
Sasa hizo pesa ambazo wewe ulienda kukopa, ulikula wewe au alikula yeye? Eh? Eti
Tulikula wote.
mlikula wote?
Tulikula wote na
Sikaja msi mgeni wako, kwa hiyo wewe umemkirimu, kwa hiyo hilo deni nenda kalipe wewe mwenyewe.
dada yangu. Mtaniona mimi mbaya hapa. Yaani nawaambieni ukweli, mtaniona mimi mbaya. Mvua iwake jua linyeshe. Huyo mzee aondoke hapa. Mimi navua na nguo hapa. Navua na nguo nileteni mzee, nataka yangu.
Nini?
Nataka yangu.
Kasambala nini sasa? Hebu
Mimi naombeni kwanza. Nimsahau jina kabisa yani. Lakini shukrani zangu mimi kwa kweli amenipikia kuku, tena nilikuwa nataka jogoo na wali. Amejitahidi sana kunipikia. Na kuhusu hayo madeni hayo, simuliandika pembeni vizuri.
Tuliandika ndio.
Jumla ilikuwa kiasi gani?
2,300,000.
Mjitahidi mlipe hayo madeni kwa kweli. Mimi sina hata shilingi 100 kwa kweli.
Oh, unaona babanu? Ah, niache.
na wale.
Niache, mimi nataka langu bwana, mimi nataka langu.
Nini sasa?
Wow! Bwana watu tu hiyo.
Hela nini sasa mwanangu?
Ndugu yangu.
Njoo kwanza.
Watu,
Mimi nilikwambia.
Halo, alafu pale pembeni ya mlango pale kuna sigara zangu kali zile uniwekee zile.
unaona hapo mzee, mzee. Baba nini wewe? Mjinga wewe. Fala mmoja wewe. Ndio maana akili una sama nani analima nani?
Sasa.
Analima nani?
Umesikia?
Ang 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 pipi.
Sasa. Unalia nini sasa? Wewe mimi nilikwambia rafiki yangu. Nilikwambia acha hizo tamaa. Nikakwambia yule sio Mnigeria. Haya sasa wewe umemwahidi utazaa watoto 9.
Mzee unafanya na uponza, unafanya na uponza huu.
Sasa katika watoto 9 unawazaa tayari yule ameshavunja hayo.
Sasa mimi na deni yangu mimi nafanyaje?
Sasa yule mzee sio Mnigeria, tayari umeshaamini hilo. Na wewe ulichokifanya umejamba vitani, maadui wamestuka. Sasa wewe baki na tamaa zako hapo.
Bora bora msaada kwangu unaondoka rafiki yangu. Mimi na madeni kama hivyo 2,300,000. Nitafanya nini mimi? Niuza nini? Ningekuwa na cha kuuza ningeuza. Wala sina cha kuuza chenyewe rafiki yangu. Hizi tamaa nyingine lakini nazo rafiki yangu zinaniponza.